Haki ya kuchagua, nisingelichagua njia hii. Ni kweli nimewahi kutaka niwe miongoni mwa watu 20 bora tangu dunia kuumbwa, lakini kama njia yake ni hii, e Bwana, nabatilisha ombi hilo, naomba epushia mbali. Kama njia ya kuwa na jina kubwa ni basi mimi siwezi. Kama njia ya kuwa maarufu ni basi mimi siwezi. Kama njia ya kuinuliwa ni basi mimi siwezi. Kama njia ya kutukuzwa ni basi mimi siwezi. Ni kweli punda ataumia, muzigo utafika, ila ukweli kutoka moyo wa ndani, katika yote ninayofanya, sio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi. Naona sasa hapa nikinyamaza, nitakuwa naokoa nini? Tayari wamekwisha kuniua, na nikizidi kuongea bado wataniua. Sasa kuna cha kuokoa. Na historia inaonyesha kwamba Mungu alitokea mbele kwa waliokuwa tayari kufia kwenye vita. Ingawa kwa mimi mambo yalipo, uwezekano wa kupona umebaki kwa Mungu mwenyewe.
Haleluya, watu wa Mungu. Mungu abariki sana. Kwa mara nyingine nianze na hii picha. Leo naenda mbali kidogo, na nadhani nitaitikia kwa namna zote. Kwanza naanza na hii Allahu Akbar, lakini takbir Allah. Nikisema takbir nasema Allah. Takbir Allah. Sasa mimi niweke vizuri. Mimi nasema lugha ya Kiarabu sio majini, wala Waislamu sio adui wa anayeitwa Mkristo. Muislamu sio adui wa anayeitwa Mkristo. Ni kwamba uadui ni kati ya nuru na giza tu. Mtu atendaye mabaya na atendaye mema, hapo ndio lazima pawe na namna kadha wa kadha za kutofautiana, kadha wa kadha. Lakini ukisema Allahu Akbar au takbir, umetenda dhambi. Allahu Akbar ni Mungu, Mungu mkubwa. Manake mpaka tutumie Kiingereza tu, God is great, ndio tunakuwa hatujatenda dhambi. Kiingereza tu na Kinyakyusa, Kiara Nkurumba, Sevantare, Kisukuma, yani hizo ndio lugha ambazo zenyewe sio dhambi. Ili ukiongea tu Kiarabu umeongea majini, umeongea mashetani.
Waarabu.
Mimi nasema hapana. Kwa maana napiga saluti kwa majeshi haya, kwa miamba hii, miamba hii. Kama sijakosea, huyu mwamba Saddam Hussein ndiye aliyetoa kauli ya kusema ni afadhali ufe ukiwa umesimama kuliko uishi ukiwa umepiga magoti. Huyu mwamba huyu. Lakini Muammar Gaddafi ni jamaa ambayo lilibadilisha watu wakawa wako duniani. Yaani kila mtu aliyeishi Libya enzi za Muammar Gaddafi alifurahia kuwa kwenye nchi yake.
Ni mtu ambaye unasikia mtu anapooa alikuwa anajengewa nyumba, anapewa gari, mtu maisha yalikuwa ni maisha yenye matumaini. Sasa kuna shida?
Jamani, samahani, anasema mjumbe hauawi,
Ndio.
nimetumwa na mheshimiwa.
Ndio.
Anasema hii sehemu inatakiwa muondoke.
Nani kakutuma sasa?
Mheshimiwa
Nani hakimu? Shida ni nini?
anasema wanafoka na mabosi wao kule juu.
Tatizo ni nini? Kwa sababu mimi ni mchungaji, natoa taarifa kwa watu wanaotufuatilia. Kuna watu wanakuja njiani, lazima tuwaambie nini kimeendelea, waje lini.
Hakuna kinachoendelea, ni hivyo tu, wala hakuna shida zaidi, wala hakuna ugomvi.
Yani kuna kitu nataka kujua. Kuna kitu nataka kujua. Nafahamu tukitoka mahakamani,
Mheshimiwa ameshuka kutoka pale juu, amenifuata, ameniambia waambie wale waliokusanyika pale waondoke. Basi ni hivyo tu, wala hakuna kingine.
mimi wewe ni askari na ni rafiki.
Unafikiri kuna shida? Wala hakuna shida.
Yani nataka kujua kwa sababu
Sijui sasa, yeye amesema bosi wake, maana hapa kuna majaji, kuna mahakimu, yeye ni hakimu.
kisheria ni kosa kutoa taarifa.
Sijui kama mna wakili, mnaweza kumuuliza wakili, labda wakili wenu. Yeye ametufuata, mimi nilikuwa nyuma kule, amekuja amesema waambie waondoke. Basi hakuna swala lingine wala hakuna ugomvi,
Haleluya.
wala mimi sina shida na wewe, wala hakuna ugomvi, wala nisingekuja.
Nafahamu.
Mimi nimetumwa tu na hakimu.
Ila shida yangu sasa sijui sasa nimuone. Shida yangu ni mimi ni mchungaji. Pana watu wengi ambao wanataka kujua.
Mnakuja lini? Tarehe ngapi? Mkija uende labda muone, mwambie kabisa moja kwa moja, hivi kukaa pale kuna shida? Au kama una wakili wako amwambie kabisa.
Wakili hayupo.
Utaenda hata we mwenyewe,
Kwa nini siendelee?
au unaweza ukaenda,
Ni hakimu nani?
au unaweza ukaenda kwa yule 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 mlikuwa naye yule yule nani anaitwa Rupia pale aliyeingia yule.
Wewe alikutuma ni nani yani? Ndio nimuone huyo moja kwa moja. Ni hakimu huyo nimuone moja kwa moja kwa sababu nawaacha watu kwenye sintofahamu. Hawajui tunakuja tarehe ngapi. Si wote wanaokuwa wametoka nje.
Halo, eh, Anasema waache. Sawa, amesema waache au unakuwa nao? Anaitwa Mheshimiwa Rais, amesema waambie waondoke, wanafokewa na wakubwa wao. Unaweza ukaenda kumuona. Ah, naongea huko.
Lakini sikasema ni tuache, kama ni kuwepo wewe kuwepo tu. Yaani sina shari lolote. Mimi hapa natoa utaratibu.
Basi. Haya.
Bila shaka kuna mambo mengi ambayo yanakwenda, lakini tulikuwa tunaongea na fande hapa kuwekana vizuri, tuelewane kwamba mimi ni mchungaji ambaye kila kinachoendelea inatakiwa niwape taarifa waumini kwamba nini kimeendelea ndani, nini kinafuata baada ya hapa. Na asante Mungu kwamba tumeelewana, hamna shida yoyote. Na niendelee tena kusema kwamba mimi ni mtu niliye pamoja na mtu anayefanya vizuri. Mimi kwangu ushetani ni kufanya vibaya. Ushetani sio lugha, kabila. Mimi siwezi kumuita Mwarabu.
Wapendwa, habari zenu?
Ndio. Salama.
Na mimi najua mko mna kitu ambacho mnakitafuta na nyie haki.
Ndio, ndio.
Sawa. Sasa kuna mheshimiwa jaji ndio amesema kwamba ukae mbali kwa sababu inakuwa kama ni vurugu kwenye judicial hapo.
Ndio.
Kama muda ukifika utaingia ya ameshawambia basi haina shida, ni hilo tu.
Alimtuma askari amekuja. Ametuambia baadaye ametupa go ahead ya.
Haya, kwamba naona huko na basi haina shida, ni hilo tu.
Haya, tunashukuru.
Kwa hiyo leo bila shaka kumekuwa na mambo. Kumekuwa na mambo.
Hapa na pale, lakini ushetani ni ubaya anaofanya mtu na ucha Mungu ni wema anaofanya mtu. Wema ndo ucha Mungu, ushetani ni mabaya. Wema ama ubaya haukai kwenye kabila ama kwenye rangi. Yaani huwezi ukawa ukaitwa ni mcha Mungu kwa sababu ni mzungu au ni Mwafrika, na wala huwezi ukaitwa ni wa shetani kwa sababu ni Mwarabu au ni Muislamu. Matendo yako ndio yatakufanya uwe wa shetani au matendo yako ndio yatakufanya uitwe au uwe wa Mungu. Kwa hiyo mimi nasisitiza mamlaka na yeyote anayehusika atumike kulinda amani ya nchi, amani ya wema, asilinde amani ya wabaya, asilinde amani ya wabaya. Isiwe kwamba kuwa mwema ni kosa, isiwe kwamba kuwa mwema ni kosa ndani ya nchi ya Tanzania na dunia ya sasa. Isiwe kwamba kuwa mwema ni kosa, yani ukisha kuwa mwema ni kosa ndani ya nchi ya Tanzania. Na mimi niwasisitize maaskari, mahakimu, nasisitize maaskari na mahakimu na wengine wote ya kwamba katika hali yoyote wasimame upande wa haki, wasimame upande wa mwenye haki, kwa sababu kuna maisha baada ya yote haya. Lakini pia wale waliotumwa kwenda kumuumiza mwenye haki, kwa sababu ni maelekezo kwa Biblia, kuanzia wakati wa Mordekai mpaka wakati wa kina Daniel, wale waliumia.
Yule askari ameshaondoka. Yaani inatakiwa muondoke kwa kifupi. Ondokeni tu. Kwa sababu yule hakimu amechukia, wala ukienda huwezi kusikiliza.
Okay, basi watu wa Mungu, bila shaka
Naomba muondokeni. Mimi sina ugomvi na wewe ndugu yangu.
tutii. Askari amesema
Wanasema mjumbe hauawi. Ondokeni tu.
askari tuondoke hapa. Basi wakati mwingine bila shaka taarifa kidogo tutaendelea kuitoa tutakapokuwa tumetoka kwenye maeneo haya. Asanteni sana.
Unafikiri kuna shida? Wala hakuna shida.
Bila shida,
Kwani mimi nakufahamu nigombana wewe ili wewe?
bila shida, wala nisingetaka tuende katika namna yote sio sawa.
Eh. Haya.
Maelezo mengine utayatolea katika eneo lingine. Asante sana. Basi jamani, nadhani ni vizuri tuache mambo ya hivi yalivyo. Tutaonana kanisani, tutatoa taarifa zaidi ya nini kinachoendelea. Asante sana.
Na historia inaonyesha kwamba Mungu alitokea mbele kwa waliokuwa tayari kufia kwenye vita. Ingawa kwa mimi mambo yalipo, uwezekano wa kupona umebaki kwa Mungu mwenyewe. Ila Mungu angenipa kuchagua, basi njia hii ningeikataa. Kama njia ya kuwa na jina kubwa.